Kukupitia wakati wowote unajiuliza, unasema Bwana, nimetembeaje mbele zako? Nimeishije mbele zako? Unapojiuliza, ukishajua tu sababu, unakuta mkono wake uko juu yako, anatoa juu. Mpendwa, nikwambie, umuko watu mnasema mnakunywa mseto ili apunguze mseto. Ukisha kunywa lazima homa ije mara mbili yake. Ndio maana wengi hapo hujulikani na miaka 35 au 45. Umekunywa vichungu vingi. Wewe kila siku lazima unywe vidonge viwili vitatu. Haya. Ndio maana hizi ndita zimekuja hata kabla haujazeeka, kwa sababu unakula vichungu vingi, na ndio maana umezeeka mapema. Mifupa yako haina nguvu, viungo vyako havina nguvu. Ni kwa sababu mwanadamu na teknolojia yake na sayansi yake hawezi kukusaidia. Na kutangazia mtu wa Chunya ya kwamba yuko Mungu aliyekugharamia, ya kwamba yuko Mungu aliyekununua, ya kwamba yuko Mungu aliyekuumba. Haya magari yetu haya magari yetu haya walioitengeneza hapo halina kovu yoyote, haina shida yoyote. Mpelekee fundi gereji wa hapo Chunya hapo, likiharibika nalishikia nyundo, unakuta kesho kukilia nte, mara gari unakuta linatembea liko hivi. Ni kwa sababu huyo siye fundi aliyeunda, yeye anajaribu tu akusogeze mbele, yeye si aliyekuumba. Na ndio maana daktari pamoja na kukutibu, lakini bado nakuta anakuambia shikilia mpira wa mkojo. Amekutibu kwa sababu ni fundi gereji, sio aliyekuumba. Daktari pamoja na kukutibu anakwambia lakini vidonge hivi unywage mwaka mzima, tena 10 mara 2 mara 5, sio 4 mara 3. Unakunywa vidonge unatamani kutapika, anakwambia mimi ni fundi gereji, ili nikunyoshe, lazima nikunyoshe, lakini nikuache pia umepinda pengine. Kwa ndio maana ujikute unakunywa kunywa vidonge, kwa sababu aliyejaribu kukusaidia si aliyekuumba. Aliyejaribu kukusaidia ni fundi gereji. Haleluya. Lakini yuko mwanaume naye kuhubiria habari zake. Inawezekana hata kihoma kinaweza kikakugusa kidogo, lakini yeye akiingia akitoa kile kihoma, hata mdomo hutasikia ni mchungu, ili ajionyeshe kwamba yeye ni Jehova Rafa, ili akwambie kwamba yeye ni Ebeneza. Sio vile vihoma ambavyo kikiingia ukinywa mseto, kwanza homa inaongezeka, alafu inapotoka mdomo unakuwa mchungu na nguvu zinaisha mwilini. Lakini yuko Baba ambaye katika Ayubu sura ya 5 mstari wa 18 imesema yeye huumiza lakini tena huuguza. Anaweza akaruhusu kihoma kikakugusa kwa sababu haujatembea katika njia zake, lakini saa anayoingilia kati, anaposikia maombi unayoomba wewe au yale ambayo mnamuitia Bwana ndani ya nyumba, anapotoa hicho kiugonjwa, hauoni mdomo ukiwa mchungu, hauoni nguvu zikiisha, na akisha kitoa anakuambia angalia, usifanye makosa haya tena. Mpendwa, na kuhakikishia, tupo watu tunakatisha miaka, tunakatisha miezi, haujuagi kitu kinachoitwa kuumwa, haujuagi kitu kinachoitwa hospitali. Huyu Yesu wewe unayemsoma wewe, aliwahi kulazwa wapi? Au wanafunzi waliwahi kulazwa wapi? Sitakwambia kulazwa hospitalini ni dhambi, lakini nakwambia mkaribie Bwana aweze kukukaribia. Umekaribia dini, imeweza kuchukua fungu lako la 10, umebaki madeni kila kona. Umekaribia dini, imeweza kuchukua sadaka zako na michango, hapo ulipo na madeni kila kona. Lakini leo, jioni ya leo, kwa sauti hii ya upole, nataka jaribu kumkaribia Bwana. Na ndio maana mkiongozi aliposimama hapa akamwambia watu wa Chunya, mbona hampendi kuomba? Mbona hamwezi mkasaidika? Hata hapa tukuombee upone hayo magonjwa. Kama hutaomba mwenyewe yatarudi. Nataka nikwambie, kuomba mwenyewe ndio kujizungushia moto, ndio kujizungushia moto. Hapa tunaweza tukakuombea ili tukujulishe Mungu yuko na anaweza kuponya kimaajabu na kwa nguvu hata ugonjwa ulioshindikana hospitalini. Lakini ili uzima huo uendelee kesho na kesho kutwa, kesho na kesho kutwa, mwaka na mikaka, ni lazima uombe mwenyewe. Lakini Pentekoste za sasa mnajifunza kwaya baada ya kujifunza maombi. Biblia inasema kesheni mkiomba, nyie mnakesha mkicheza. Biblia inasema dumuni mkiomba, nyie mnadumu mkitangaza michango, mnadumu kwa hayo. Nataka nikwambie hakuna njia kwa mwingine.